Katika siku yetu hii ya leo ambayo tuliisubiri kwa hamu ili tuweze kufanya uchaguzi wetu wa kuwachagua viongozi ambao wataenda kutuongoza kwa kipindi kingine cha pili katika kituo chetu. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti kuwakaribisha sana ili tuweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa wa haki na wa wazi, tukiongozwa na tume yetu kutoka St. Ignatius. Basi kwa maneno haya napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe viongozi wa tume ya uchaguzi kutoka St. Ignatius waweze kuongea na sisi yale ambayo yanatakiwa kujiri katika siku ya leo. Karibuni sana.
St. Ignatius
Kwa maendeleo ya jamii.
kwa maendeleo ya jamii.
St. Ignatius.
Mbele yenu ni Tume ya Usimamizi wa Uchaguzi Mkuu mwaka huu 2025 ambayo ikiongozwa na mimi Goodluck Mtweve. Basi wenzangu na nyinyi watajitambulisha mmoja mmoja, alafu baada ya hapo tutaendelea. Karibu.
St. Ignatius Kwa maendeleo ya jamii.
Kwa maendeleo ya jamii.
St. Ignatius.
Kwa majina anaitwa Catherine Augustine kutoka Tume ya Uchaguzi, niko hapa mbele yenu.
St. Ignatius Kwa maendeleo ya jamii.
Kwa maendeleo ya jamii. St. Ignatius.
Kwa majina naitwa Rehema Rajabu Senjoge, ni msimamizi wa Tume ya Uchaguzi Mkuu wa St. Ignatius SACCOS mwaka 2025.
Asante sana wasimamizi. Basi kwenye msafara huo hatukuwa peke yetu, tulikuwa na mwenzetu muongozana naye ambaye mtamuona au yupo hapo nyuma. Yeye ni afisa habari wa St. Ignatius SACCOS, majina yake ni ndugu Gaspar Simon. Basi kama nilivyosoma awali, ratiba yetu inayofuata ni elimu fupi kwa ajili ya zoezi letu hili la leo.
Mimi nataka niulize katika kipengele kimoja cha kuharibika kura kwa kukosea kuweka kisanduku. Kama kura imepigwa imekamilika kabisa, sawa, haijakosewa jina, imeandikwa majina yote mawili, lakini mtu amekosea kuweka kwenye sanduku. Kwa nini iharibike? Kwa nini isitolewe ikawekwa katika, wakati mnahesabu mkaweka pembeni ili kuweka katika kisanduku chake ambacho kinahusika zaidi? Kama iko vizuri, haina shida yoyote hiyo kura.
Viongozi wakati wanaratibu hili zoezi waliandika kanuni na kanuni zikapelekea watengeneze masanduku matatu, wakilenga kwamba tutumie yale masanduku matatu kama ipasavyo. Kwa hiyo pale unapokuwa umechanganya, basi unakuwa ndio umeharibu kura yako. La sivyo pengine wangetupatia tu sanduku moja zote humo humo, sisi wasimamizi tuje tuzichambue, kila mtu apate kura yake. Kwa hiyo kwa uchaguzi huu tutaenda na utaratibu huo kwamba tujitahidi tu kwamba tuweke kwenye sanduku sahihi, lakini pia atakuwepo msimamizi pale huwa hapa maelekezo ya mwisho tena, anapokupa ile karatasi atawakumbusha zaidi wakati wa kuweka kura yako. Kuna swali jingine? Hakuna. St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Wana mikakati, asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Naona sasa tunaelekea kwenye zoezi la mwisho la ratiba yetu siku ya leo, na hiyo ni kusoma matokeo au kutangaza basi wale wagombea. Basi nitawaomba mniazime masikioni kidogo niwasomee matokeo ya uchaguzi wetu siku ya leo. Taarifa ya matokeo ya uchaguzi kituo mikakati, wanachama waliopiga kura ni 21, kura zilizoharibika ni 2. Mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti, ndugu Jubilet Mafwega Kapesa kapata kura 9 na ndugu Modesta Mchwende John kapata kura 12. Nafasi ya katibu, ndugu Mahuvi Justin Mapembe amepata kura za ndio 13, kura za hapana 6. Zile kura mbili ziliharibika kwenye nafasi ya katibu, ziliandikwa ndio kama tulivyosema yale maelekezo kwamba ndio iwe ni jina. Nafasi ya uhasibu, ndugu Godfrey Joseph Stambuli amepata kura 10 na ndugu Margaret Henry Kondo amepata kura 11. Kwa hiyo matokeo ya jumla Ni kama ifuatavyo. Basi kuanzia leo mwenyekiti kituo cha mikakati ni ndugu Modesta Mchwende Joni. Hongera sana kwa kiongozi. Nafasi ya katibu kuanzia leo, katibu wa kituo cha mikakati ni ndugu Mahuvi Justin Mapembe. Hongera sana kwake. Na nafasi ya mhasibu wa kituo cha mikakati kuanzia leo ni ndugu Margaret Henry Kondo. Asanteni sana. Basi baada ya kusoma taarifa hiyo fupi, basi kwa niaba ya wasimamizi wenzangu naomba tuwapongeze sana viongozi hawa na tuwatakie kila la heri kwenye majukumu yao mapya, ili basi tuendeleze kukuza kituo chetu, lakini pia taasisi nzima kwa ujumla. Basi baada ya kusema hayo, nitawaomba basi viongozi wakiongozwa na mwenyekiti watakuja hapa mbele, kuanzia mhasibu, katibu na mwenyekiti watatoa shukrani zao, lakini mwishoni mwenyekiti atatufungia zoezi letu la leo. Asanteni sana. Rais wapo.
St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Kwa niaba ya viongozi wenzangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuniamini kwamba naweza kuwatumikia. Niwaombe ushirikiano wenu ili tuweze kusogeza gurudumu la kikundi chetu sehemu ambapo tunapahitaji. Asanteni sana.
St. Ignatius. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwashukuru wote ambao mmeshiriki uchaguzi kwa kuweza kunichagua kuendelea kuwa katibu katika kituo chetu cha mikakati. Asanteni sana na naomba ushirikiano wenu.
St. Ignatius. Maendeleo ya jamii. Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao mmeshiriki katika uchaguzi. Ninawashukuru sana kwa sababu mmenichagua kuwatumikia katika nafasi ya uhasibu. Ninachoahidi ni kuwa mwaminifu, kufanya kazi yangu kwa uaminifu. Kila anayeleta pesa zake basi zikae sawa, ili kila mtu alilokusudia aweze kufika. Mungu awabariki. Nashukuru.
Naam, nipo na mhasibu. Yote ni baada ya uchaguzi kuwa umekamilika. Hongera sana mhasibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Henry Kiondo.
Asante sana. Unawaahidi jambo gani wanachama wako mikakati baada ya kuwa umepita kama kiongozi nafasi ya uhasibu?
Nawaahidi kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu. Habari ya pesa inahitaji kumcha Mungu na kufanya kazi kwa uaminifu ili pesa za watu ziwe salama. Kwa hiyo naahidi kufanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba kila aliyeweka pesa yake inaleta manufaa sawasawa na makusudi yake ya kuingia St. Ignatius kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Unawaahidi jambo gani wanachama wako mikakati?
Nawaahidi ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kuendeleza kituo chetu, lakini ninawaahidi tuweze kwenda pamoja, tuondoe manung'uniko katika kituo chetu, tufanye kazi kwa uwazi na uadilifu kama ambavyo mweka hazina wetu alivyotuahidi kwamba atafanya kazi kwa uaminifu mkubwa ili kuhakikisha kila shilingi ya mwanachama inaonekana.
Asante sana. Na kulingana na idadi yenu ya wanachama, mpo wanachama wangapi kwa sasa?
Tuko wanachama takriban 35.
Na una mpango gani kwa mwaka 2025 kuendelea mbele kuhakikisha kwamba wanachama wanaongezeka?
Nitaendelea kuhamasisha wanachama wenzangu tuweze kuwatafuta wanachama wapya ili wajiunge na kikundi chetu cha mikakati.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Hongera sana, majukumu mema.
Asante sana.